Kwanza tulia kwanza. Ameshi nafaa uingie social media. Unafaa uingie social media. Nimeona watu wanasema hivyo kwa comment section.
Kutoka Githunguri, nimeleta salamu zangu kutoka Githunguri, mnazipokea? Hebu nisikie mnazipokea? Alafu leo tuko na mgeni ametutembelea, mgeni ambaye anaheshimika Kenya yote, His Excellency Dr.
Nimeona sio kama umeona.
Fred Matiang'i. Nisikie salamu yenu tena. Asante sana Excellency Dr. Matiang'i, karibu hapa Thika. Ingawa tulikuwa tumesoma kanisa pale PCEA Township na tumemaliza kanisa, tukasema tuingie hapa tukunywe kikombe ya chai na tusikie vile watu wa hapa Thika wanavyosema, na tumefurahi sana sababu mmesikia tuko hapa na mkafika. Mnataka kusalimiwa na Fred? Mnataka kusalimiwa na daktari? Hebu nione wangapi wanataka salamu. Asante sana Excellency, kabla hujasalimia watu wa Thika, hapa tumeheshimika sana, tuko na viongozi kutoka Thika, tuko na Jackson Kamau ambaye ni kiongozi wa hapa Thika, tumpigie makofi. Tuko na former mayor wa hapa anaitwa Bwana Wawere John, ako hapa. Asante sana, tumpigie makofi. Tuko na viongozi wengine wengi sana wametoka eneo mbalimbali. Tuko na the only tall Masai in the place called Masikonde. Tupige makofi kutoka Narok na anasimama kiti ya MCA huko Narok. Mheshimiwa, tuko na waheshimiwa wengine wengi kutoka Kikuyu, tuko na Kimani wa Wanjiku, former MCA Kinoo ako hapa, ndio huyo. Tuko na Honorable Rahab Mwaura, nominated MCA Kiambu County, ako wapi? Ndiye huyo. Tuko na Honorable JM Nyaga kutoka Tharaka Nithi, ako wapi? JM Nyaga kutoka Tharaka Nithi. Tuko na Honorable Alois Kinyanjui kutoka Juja. Ndiye huyo Alois Kinyanjui. Watu wa Juja mnajua huyo alikuwa karibu awe MP wenu, kura hazikutosha, lakini naomba zitatosha. Tuko na Muigai wa Kabe Kiape kutoka Kiambaa. Huyu ni mfupi, Karube. Muigai wa Karube ni mũkuhĩ tathĩ, no nĩ koru gathecaga gũtheca, nĩko gagũthecatheca na kũrĩa Kiambaa. Eh? Atĩrĩrĩ, arũme aitũ na kaigũrũ, airĩtu, inua juu, inua juu. Asante sana. Kwa heshima, kwa niaba ya MCA ambao wamechaguliwa, tuko na MCA ambayo ni minority leader katika Kiambu County Assembly na pia ni mheshimiwa wa Ng'enda Ward. Ataongea on behalf of all MCAs ambao wako hapa.
Asante Mheshimiwa Moshomba. Wanathika mjambo, Mungu ni mwema na kila wakati. Asante.
Sana kwa majina naitwa Mheshimiwa John Kigawa, mimi ndio Minority Leader Kiambu Assembly na mimi ndio Mheshimiwa wa the fourth Uhuru Muigai Kenyatta. Wapi nduru ya Uhuru Muigai Kenyatta? Tunampenda, tunampenda sana. Asante sana. Tuko na mheshimiwa tulikuwa tumekuja naye ni introduce Mheshimiwa Dan Kuria. Wapi makofi ya Mheshimiwa Dan Kuria? Anasema ni kamati ama atawora, either one. Asante sana. Sasa mimi napenda tu niwasalimu na niwashukuru, mmetukaribisha Thika na tutakuja tena tena na tena tukiwa na His Excellency Dr. Fred Matiangi. Wapi nduru ya Fred Matiang'i? Wapi nduru ya Fred Matiang'i? Tunasema akuje ground atusikie, si ndio? Akuje tena na tena. Asanteni sana, Mungu awabariki na tutakuja ground tuchape siasa vizuri. Asanteni sana.
Asante sana na ndiraigua mahũra rũhĩ twagweterwo mũthuri. Tupigie makofi yenu tafadhali. Tuko na CS, Assistant CS ambaye alikuwa pale mbeleni na ni kijana barubaru anaitwa Honorable Zack, ako hapa. Zack, kuja hapa. Zack ndio huyo.
Nikisema Freddy na nyinyi mnasema Matiang'i, sio? Freddy! Freddy! Kenya! Kenya! 27! 27! Rais nani? Rais nani? Kamera nuru yako. Nuru wa wera. Tujiandikishe kama wapiga kura mwaka ujao na IEBC ndio yeye aweze kuchaguliwa. Tuko pamoja? Jeshi! Jeshi!
Kidogo kidogo kidogo. Kidogo eh.
What's happening?
Okay, sawa.
Haya, haya, haya. Watu wangu, Gathoni wa Muchomba ako chonjo, hako chonjo. Aendelee, asiendelee? Vita nitakushikilia. Lakini nakuona sababu ya Dr. Fred Matiang'i. Asante sana. Kabla hajasalimia ofisi, Excellency na
Hapa Thika tukaeleza watu ule mtu sio mzuri, hawakusikia wala juta, lakini mambo ni wanu. Harambee! Asanteni sana.
Sasa nataka kusalimia kutoka Kikuyu, Kenani wa Wanjiku kutoka Kikuyu.
Asante, asante watu wa Thika na wasalimia nyote. Huyu ni Kimani Wanjiku, huyu sio Kimani Ichung'wah. Huyu ndiye anang'oa huyo mtu anaitwa Ichung'wah, anaenda asubuhi na mapema na anaenda na maka yake. Huyu anaitwa Ruto, ambao wameiba hii nchi, wameua.
Harambee! Thika mnasema nini? Mmechoka, mmechoka. Mnataka mabadiliko. Harambee! Basi kwa kunyenyekea sana to welcome our incoming President of the Republic of Kenya, Dr. Fred Matiang'i.
Wananchi wa Thika hamjambo? Hamjambo tena. Oliega? Oliega rĩngĩ? Ah, huyu msichana bwana amefundisha anafanya kazi nzuri. Muongeze mshahara. Sasa wananchi wa Thika nataka kuwashukuru sana. Kwanza tulikuja hapa kwa kanisa PCEA. Kulikuwa na sherehe ya watoto hapo na ilikuwa siku ya elimu, na moderator akatualika tukuje kujumuika na wengine katika misa ya leo, na tumekuwa hapo kwa ibada, na mheshimiwa wa Mshoto akasema nikunywe chai ya Thika kabla sijaondoka. Sasa nileta hapa kwa chai na kutoka nje naona sasa mko watu wengi sana hapa. Mimi nilikuwa nataka kunywa chai alafu nipotee, lakini sasa nimeona mko hapa ni vizuri kuwasalimia, na nimefurahi sana, nimefurahi sana. Hata mimi nawapenda sana sana sana. Sasa wananchi ni hivi, ndugu zangu na dada, vile mmeelewa, mimi nataka kuzungumza kwa unyenyekevu, kwa sababu mahali tuko saa hii katika nchi yetu tuko na shida, ama namna gani? Tuko sawa kweli ama tuko na shida? Tuko na shida. Na wakati huo tukiwa na shida vile tulivyo na shida saa hii, wananchi, haiwezi kuwa kama tunaendelea na maisha kama ni kawaida. Ndio tunaambia wale viongozi wetu wengine wakati huu sasa, kwanza wale ambao ni viongozi wakubwa wetu wa serikali, kwamba shida ikitokea kwa nchi, tuliona yale mambo ambayo yalifanyika Jumatano, uharibifu wa biashara na mali vile ulifanyika hapa Thika. Hatuwezi kusema eti tuko sawa sawa, alafu tuanze sasa excuses kusema ni hao walifanya, ni kabila fulani inataka kutafuta dunia. Kweli hiyo ni ungwana kweli? Hapana, hii si maneno ya kabila. Sisi sote tuko kabila moja, na hiyo kabila moja ni wale watu ambao tunataka mabadiliko na tunasumbuka, ama namna gani? Si tuko kabila moja sisi wote? Ya, tunawauliza viongozi wetu, tafadhali sasa wacha tuungane, tuje pamoja. Na mimi naunga mkono yale maneno ambayo yametamkwa leo na viongozi wa dini. Nimeona Conference of Catholic Bishops wametoa barua leo kwa kanisa zao zote in the country. Yale maneno wamesema kwa hiyo barua, I support it 100%. Mimi nakubaliana nao kwamba sasa umefika wakati wa sisi wote kuja pamoja tuone vile tunaweza kusuluhisha shida tulizonazo. Na mimi nawaomba hivi, kwanza mimi hiyo ndio mambo muhimu zaidi kwangu. Nataka kuwaomba hivi wananchi, wakati shida iko kwa nchi vile tulivyo sasa, ni rahisi kwa viongozi wengine wa siasa kuanza kutugawanya, wengine kutuambia tupigane, wengine kusema ni huyu, kutoa lawama hapa na pale. Tafadhali tusikubali maneno kama hayo. Sisi wote ni wamoja. Sisi ni wananchi wa Kenya, tunataka kuishi kwa umoja na tunataka kuishi kwa amani.
Yale tunaomba ni kwamba nchi yetu iende mbele, tupate nafasi ya kujenga nchi yetu. Kwa hivyo tafadhali nawaomba, don't lose hope ya kwamba tunaambiwa hii shida ni kwa sababu ya fulani wa fulani ama ni kwa sababu ya kabila fulani. Don't buy those types of things. Let us come together. The challenges we face, face all of us, regardless of where you come from. Ukienda pale, mliona hata pale Kericho watu wanapiga nduru. Bomet ni namna hiyo, Uasin Gishu ni namna hiyo, Mombasa ni namna hiyo, Thika ni namna hiyo, Ruiru ni hivyo. Unawezaje kusema ni kabila moja? Kwa hivyo sasa, wananchi tukubaliane hivi. Hawa waungwana tuwaeleze. Kwanza mimi vile naona, sijui nyinyi, nataka kuwauliza, msikie tu niwaulize swali. Hawa wanaonekana kazi imewalemea. Kazi imewalemea ama mnaona namna gani? Wanaonekana kazi imewalemea, na nchi hii iko na watu wa kutosha wa kufanya kazi. Sisi tuko tayari, mimi niko tayari na wengine, na watu wako tayari kufanya kazi. Tushirikiane na wale wengine, na vile tunakutana, mimi nataka kukaa tunashirikiana na wale wazee wengine, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mama Martha Karua, zote tukae pamoja tuone vile tunaweza kushirikiana tusukume nchi yetu mbele. Alafu ya mwisho, ninawaomba tafadhali wananchi, kukiwa wakati mwingine tuko na shida, tuangalie sana kwa makini, tusiharibu biashara yetu na watu wasilete kutoka nje kuja kuharibu biashara yetu kama hapa Thika. Watu wanalipwa kutoka pande ile, goons wanakuja kusumbua watu wetu hapa Thika ama kwingine kuharibu biashara. Sasa wakiharibu biashara, wavunje maduka hapa na mambo kama haya, tunaenda mbele namna gani tafadhali? Ndio nasema hawa viongozi wetu tafadhali, kama kuna shida ya kazi, watu wako tayari. Viongozi wa kanisa wamesema wako tayari tuongee na wale wa private sector wote, tuone vile tutakavyoweza kusuluhisha haya maneno. Ninawaomba tafadhali, tusifike tena Sabasaba without a clear understanding and plan kutoka kwa serikali how we will avert these riots. Na hii shida ya watu kuongea kila siku na hawasikizi, kwa sababu yale ambao nyinyi mnataka ni kwamba msikizwe na serikali, ama mnataka kitu kingine? Tusikizwe na serikali, na ile mzigo tuko ambayo tunabebeshwa ipunguzwe kidogo, gharama ya maisha irudi chini kidogo, ama namna gani? Ndio hiyo. Sasa kuuliza hiyo sio mambo mbaya, kwa sababu hao ndio viongozi wetu. Tutauliza nani kama tuwaulizi wao wenyewe? Kwa hivyo tushirikiane nao, tuweke nchi yetu mbele, tutilie maanane stability ya nchi yetu, umoja wa nchi yetu na vile tutakavyoweza kuendelea mbele. Na waomba wananchi tuweke amani, tukae pamoja, tushirikiane sisi wote na tusikubali hata siku moja kugawanywa, kuambiwa wewe ni kabila hii, kabila hii. Sisi tuko kabila moja Kenya hii, kabila ya wale ambao tunasumbuka, tunataka kubadilisha nchi yetu, na kabila ingine ya wale wengine ambao wako raha mstarehe. Sasa hivyo tafadhali, mkienda nyumbani msalimie wale wako huko, tujiandae tuwe tayari wakati wa kura, tuweke amani na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tumeanza safari ya kutembea. Wakati huo wa safari, mimi nawaomba hadharani mniangalie na macho ya huruma, ama namna gani? Nimekuja kuwaomba wakati safari itaanza. Yeah. Asante sana. Wewe ndugu anasema hakuna kuangalia na macho ya huruma, ameamua. Mumeamua? Mumeamua twende mbele na nyinyi? Mumeamua niende na hiyo safari mbele? Nionyeshe kwa mikono wale mumeamua tuna. Haya, Mungu na awabariki. Asante sana, tutatembea pamoja. God bless you.
Asanteni sana watu wa Thika, mjue timu ni moja: Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Martha Karua, Gathoni wa Muchomba na hao wengine. Mungu awabariki. Asanteni sana.